Naomba nisome matokeo ya uchaguzi wa naibu spika kama ifuatavyo. Idadi ya wabunge wote kikatiba 394. Idadi ya wabunge waliosajiliwa 369. Akidi 184. Idadi ya wabunge waliopo ukumbini na kupiga kura 351. Idadi ya kura zilizopigwa 351. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna. Matokeo. Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya amepata kura 101 sawa na asilimia 28.8. Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu Dokta amepata kura 250 sawa na asilimia 71.2. Naomba nirejeshe kwako Mheshimiwa Spika ili uweze kumtangaza mshindi.
Kutokana na matokeo ambayo yamesomwa na katibu wa bunge hapa, naomba kuchukua fursa hii kumtangaza Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata asilimia 71.2 ya kura zote. Hongera sana mheshimiwa, hongera sana. Hongera sana. Ningechukua nafasi hii sasa kwa sababu muda uko upande wetu, nimpe Mheshimiwa Magdalena Sakaya dakika moja ya kushukuru, alafu tuendelee na hatua nyingine.
Asante Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, kwa maamuzi waliofanya, lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza mdogo wangu Dr. Tulia kwa ushindi aliyopata. Mheshimiwa Spika, ni matarajio yangu na matarajio ya Tanzania kwamba chini ya uongozi wako Mheshimiwa Spika, ukisaidiana na Mheshimiwa Naibu Spika, tutakuwa na bunge imara, bunge lenye kutekeleza wajibu wake kikamilifu, bunge litakalofanya kazi zake tatu kwa ukamilifu wa hali ya juu: kazi ya kutunga sheria, kazi ya kusimamia serikali na kazi ya kuishauri serikali. Mheshimiwa Spika, ni tumaini langu kwamba na tumaini la Watanzania kwamba bunge letu likiwa imara, likitenda haki, likifanya kazi kikamilifu, tutakuwa na serikali iliyo imara. Serikali ikiwa imara, Mheshimiwa Spika, itaweza kutekeleza wajibu wake vizuri kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maendeleo, Watanzania wanapata imani na matarajio yao na imani yao inatimia. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Magdalena Sakaya, nakushukuru sana. Mheshimiwa Tulia, dakika moja kushukuru hapo hapo ulipo.
Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa. Hii ni nafasi najua ni ya madaraka makubwa, lakini yeye amenifikisha hapa. Ninamshukuru sana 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 na wote waliokuwa wakiniombea. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, pia nichukue fursa hii kumshukuru Rais kwa imani aliyoonyesha kwangu kwa kuniteua kuwa mbunge. Mheshimiwa Spika, pia naomba niwashukuru wabunge kwa kura nyingi walizonipa. Kwa nafasi hii naahidi kwamba nitawatumikia mimi kama mtumishi wao, lakini pia mimi nitashirikiana nao kwa kushirikiana na Spika kwa yale mambo yote ambayo bunge linatakiwa kuyafanya kama kazi yake ya kuisimamia serikali, tutafanya kwa pamoja.
bila kujali tofauti za vyama ambavyo ndivyo vilivyotupa tiketi ya kuingia humu ndani. Na mimi niahidi kwamba tutakuwa pamoja na tutafanya kazi kwa ufanisi. Nitatumia uweledi wangu kusaidia bunge hili, lakini pia kwa kushirikiana huko naamini mambo yataenda vizuri. Waheshimiwa wabunge, ninawashukuru sana, lakini pia niishukuru familia yangu kwa support yao kubwa ambayo wamenilea mpaka hapa nilipofikia. Namshukuru sana mume wangu kwa support aliyonipa. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, ninawaahidi wabunge kwamba nitafanya nao kazi kwa unyenyekevu mkubwa, wasisite kuleta hoja zao kwangu, nikikusaidia wewe katika kutekeleza majukumu yako. Ninashukuru sana pia kwa Mheshimiwa Sakaya kwa hotuba yake aliyoitoa na pia kwa changamoto alionipa, kwa sababu kama asingekuwepo maana yake pengine nisingepata fursa ya kujieleza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Sakaya kwa kushiriki katika huu mchakato. Waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Mheshimiwa Spika, asante.
Na mimi nichukue nafasi hii kama spika kumpongeza sana Tulia kwa kuchaguliwa kwake, na nimwahidi kabisa kwamba tutafanya kazi kwa pamoja kwa ukaribu mkubwa, side by side, kuhakikisha kwamba tunasimamia na kutekeleza mambo yote ambayo tunatarajiwa kwayo na nyinyi ambao tunawaongoza, na kwamba bunge hili la 11 linakuwa ni bunge bora zaidi kadri inavyowezekana. Kwa jinsi hiyo nikuhakikishie Tulia, utapata kila aina ya ushirikiano kwangu, na kwa kweli ninavyoamini you'll enjoy kuwa msaidizi wangu. Asante sana. Baada ya hapo sasa tunaingia katika utaratibu wa kumwapisha naibu spika.
Na msikilizaji, sasa kinachofuata hapa ndani ya ukumbi wa Bunge ni kuapishwa.
Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu.
Mimi Tulia Ackson Mwansasu naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama naibu spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za Bunge, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tayari amekisha hapa, sasa anakuja kutia saini mbele ya Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Ndugai, na mbele ya Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah. Anaelekezwa unatakiwa kusaini hapa.
Tayari Dr. Tulia Ackson amekwisha kula kiapo cha utii kwa kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutenda haki, akimsaidia Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala ya kutafsiri sheria, kwa sababu najua muhimili wa Bunge kazi yake ni kutunga sheria, na amesema Atawatumikia Watanzania kwa moyo wote. Ameibuka kidedea kwa kura 251 sawa na asilimia 71.2, na Magdalena Sakaya ambaye ndiye alikuwa mshindani mwenzake ameibuka kwa kura 101 sawa na asilimia 28.8.
Au Mheshimiwa Spika.
Hapakuwa na kura zilizoharibika na akidi ilitimia, wabunge walikuwa ni 351. Kwa hiyo idadi hii inaliruhusu bunge kuweza kupitisha chochote kile, kama ni kumpitisha mtu anayepigiwa kura ama kupitisha maamuzi yoyote yale kikatiba.
Waheshimiwa wabunge, naomba niwashukuruni sana kwa ushirikiano wenu.